Pale utayakuta hayo maneno. Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu nikapata na mimi jambo la kusema. Kumbe ukiwa na watoto usionyeshe upendo zaidi kwa mmoja kuliko wengine. Ukionyesha kumpenda zaidi mmoja kuliko wengine, unaweza ukatengeneza makundi. Na yawezekana unaweza ukatengeneza chuki. Na sio tu chuki, unaweza ukatengeneza uhasama baina ya watoto na watoto. Kwa sababu wewe unaonekana unampenda huyu kuliko huyu. Wewe mzazi. Kutokana na hilo, ndugu zake walimchukia kwa sababu yeye alikuwa anaitwa mtoto mpendwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 ukianzia pale mstari wa 5 na kuendelea, anasema Yusufu aliota ndoto. Alipoota ndoto akawasimulia wazazi wake na ndugu zake. Na hakuota ndoto moja, akaota ndoto mbili, mpaka ilifika wakati ndugu zake wakaendelea kumchukia zaidi. Na mbaya zaidi, ilionyesha kabisa katika zile ndoto Yusufu anajipatia ukubwa, anasema ninyi wote itafika siku mtanisujudia. Hebu fikiri kwanza, wewe ni mdogo kuliko sisi, alafu unakuja kutuambia iko siku sisi tutapiga magoti mbele yako. Kuna amani hapo? Hakuna amani. Mpaka mama yake na baba yake wakamwambia, ndoto gani hizo wewe mtoto? Mbona hatukuelewi? Hebu nyamaza. Yusufu akanyamaza. Lakini yale aliyoyasema ndugu yetu Yusufu hayakuwatoka ndugu zake katika mioyo yao. Wakapanga njama, wakasema huyu sasa kabla hajatimiza ndoto zake lazima tufanye jambo kwa ajili yake, tuone kama kweli atatimiza hizo ndoto zake. Lakini katika hili pia niliwahi kusema, nikawaambia, unaweza ukawa na mambo yako mazuri, unaweza ukawa na mipango yako mizuri, sio sahihi kumsimulia kila mtu. Halo? Wangapi wamelala? Wangapi wako macho? Yawezekana ukawa na mambo yako mazuri, ukawa na mipango yako mizuri, ukawa na njozi zako nzuri. Kutokana na kisa hiki kinanifundisha sio sahihi, sio sahihi na sio sawa kumsimulia kila mtu njozi zako na mambo yako. Kwa sababu unaweza ukafika wakati ukamsimulia mtu, kumbe na yeye anatafuta namna ya kufifisha hizo njozi zako na ndoto zako. Fika wakati fulani, ndugu zake wakiwa wako huko katika machunga wanazunguka, mzee Yakobo amebaki na mwanaye anaitwa Yusufu aliyekuwa anampenda sana. Anamtuma, anamwambia sasa nenda, tunakutuma uende ukaone ndugu zako wanaendeleaje kule walipo katika machunga. Wakati nasoma Biblia yangu inaniambia mama yake Yusufu alimzaa yeye na ndugu yake mmoja alikuwa anaitwa Benjamin. Na bahati mbaya wakati Benjamin anazaliwa, yule mama alifariki. Kwa lugha nyingine, Yusufu na Benjamini wamelelewa. Sisi kule Wazanaki tunakwambia hivi, mzee akiwa na mji, akiwa na watoto, inapofika jioni wanakoka moto, wanakutana pale vijana na wazee, akina mama. Kama mzee ameoa wanawake watano sita, chakula kile hakiliwi huko kwenye majumba huko, kinaandaliwa kinaletwa pale kwenye moto kwa mzee. Mzee ana watoto wake pale. Wewe ulichopika ugali wako, na kama umepika na nini na mchunga utaleta. Wewe uliyepika na hii utaleta. Wewe uliyepika makande na kiburu utaleta. Alafu sisi wote tutapiga pale. Na sisi Wazanaki tulikuwa na utaratibu. Yule mke wa mwisho akileta chakula chake, kama tumesha shiba tunawapatia mbwa, ili siku nyingine uwahi. Halo? Halo? Inaniambia hivi, mila na desturi za Wazanaki wakiwa wamekaa, kama wanapika, mama umeambiwa pika. Yule mama ambaye anakuwa ndo mke wa kwanza ndo anakuwa kiongozi, anawauliza wenzake, mko tayari? Mko Tayari, mko tayari? Haya, tubebe twende. Sasa kama kila siku watakuwa wanakukumbusha wewe tu, wewe uko mimi bado, mimi bado. Yule wangu anasema tupeleke bwana. Wewe vya kwake vitaliwa na mbwa. Fikisha pale, sisi tutakula mboga kama mboga ni nzuri. Mboga iko ya ovyo ovyo, tunachanganya vilivyobaki mabaki tunawapatia mbwa ili wakati mwingine uwahi. Sasa Yusufu na Benjamin yawezekana katika malezi yao walilelewa katika malezi ya hivyo. Hawakuwa na mama. Kwa nini Yakobo asimpende zaidi Yusufu? Kwanza alikuwa yatima. Si baadaye alikuwa yatima. Mapenzi yalizidi sasa. Wakati wakiwa machungani wakamwona Yusufu anakuja, wale ndugu zake wakasemezana kwa pamoja. Wale ndugu zake 10 wakasema, yule mzee mwenye ndoto yule anakuja, yule. Wakasema hapana, leo tunamalizana naye hapa, tumuue. Akatokea Msamaria mmoja kati ya wale watoto. Na huyu ukiwa mzaliwa wa kwanza unaweza ukawa na hekima pia, eh? Wangapi ni wazaliwa wa kwanza? Wale wazaliwa wa kwanza ndio wanaonyeshaga njia. Akasema huyu alikuwa anaitwa Ruben, akasema jamani, huyu ni ndugu yetu, tusimuue. Tusimuue. Lakini wakati nasoma maandiko matakatifu yananiambia hivi, dhamira ya Ruben haikuwa yule bwana Yusufu abaki kule. Dhamira yake ilikuwa anawaambia ndugu zake, tusimuue, tumtumbukize kwenye kisima cha maji. Wanaliita birika, eh? Tumtumbukize kwenye kisima cha maji. Bahati nzuri kile kisima hakikuwa na maji. Tumtumbukize hapa. Lakini katika moyo wake anawaza, anasema wakigeuka tu wakienda kuangalia wale mbuzi kule na kondoo, mimi namchukua Yusufu namrudisha kwa babake. Akajisahau kidogo, akatoka, akawaacha hao wanapiga zao ugali. Yusufu tayari alishatumbukizwa kule kwenye nini? Kwenye kisima. Ghafla mmoja akatoa mawazo akasema, lakini mnajua yule ni ndugu yetu, eh? Sasa kumtumbukiza kule, tunaona wafanyabiashara wale pale wanapita. Kwa nini tusimuuze? Kumbe dhambi ya kuuziana, ya kuuza, kutafuta fedha haikuanzia tu kwa Yesu, hata kwa ndugu nao waliamua kumuuza Yusufu kwa vipande 20 vya fedha kwa wafanyabiashara waliokuwa naenda Misri. Wakamtoa, wakavua lile vazi lake, wakasema sasa tumuuze. Ruben anatoka kufukuza mbuzi wake kule, anakuja amechangamka, anataka amuone Yusufu pale ili amchukue amrudishe kwa baba yake. Anafika pale anakuta kisima kiko peke yake, hamna mtu. Anarudi, anafika anawauliza, yuko wapi Yusufu, yuko wapi? Fungu la 29 anasema akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Alisikitika tu, hajui alipo. Sasa wakati napitia maandiko najaribu kutafuta hiyo siri kwamba Rubeni anajua kwamba Yusufu ameuzwa au hakuuzwa. Mimi sikuona kama alijua, kwa sababu baada ya pale wakasemezana, wakasema sasa tuchukue hili vazi lake, tutafute kondoo hapa tumchinje, tupate damu, tuchovye kwenye hili vazi, tulibebe, tulirudishe kwa baba yake, tumwambie ameraruliwa huyu. Sasa sina uhakika kama Rubeni alijua hawa watu wamemuuza ndugu yao au ilikuwa ni siri ya watu 9. Wamidiani nao waliomnunua yule Yusufu walipofika kule Misri, wakaamua kumuuza kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa maaskari. Yaani ni biashara juu ya biashara. Hao wamemuuza, wameweka chao mfukoni. Wale nao walipofika kule wakasema hii ni biashara tayari bwana. Ambaye yuko tayari, akajitokeza mtu anaitwa Potifa, anasema mimi niko tayari, nipe huyu kijana. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli walio